Moja ya mambo ya kuzingatia katika mafanikio ya kiroho, sio wewe kuwa mzee wa kanisa, sio wewe kuwa shemasi, sio wewe kuwa mwalimu wa kwaya, sio wewe kuwa mchungaji, sio wewe kuwa mwalimu, sio wewe kuwa profesa, bali ni kuwa na moyo wa unyenyekevu, bali ni kuwa na moyo wa unyenyekevu ndiyo siri ya mafanikio ya safari ya kiroho. Kwa nini hili? Kwa sababu utakapojinyenyekeza, maana yake ni kwamba utaruhusu Roho Mtakatifu apate kuzungumza na wewe ndani ya moyo wako. Lakini usipokubali kujinyenyekeza na kujishusha, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unajiongoza mwenyewe. Sauti ya Yesu itakuwa ni vigumu kwako kuisikiliza. Na ndiyo maana wakati sauti ya Mungu inasikika katika masikio, katika moyo wa Mfalme Sulemani, ilisikika kwa sauti kuu ikisema, Sulemani, omba utakalo nikutendee. Sulemani kwa unyenyekevu na kujishusha aliongea toka ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu nipatie hekima na maarifa peke yake. Lakini Mungu alipopima na kutafakari unyenyekevu wa Sulemani usiokuwa wa kujivuna, usiokuwa na hila, aliona kwamba kuna kitu ndani ya moyo wa Sulemani kinachohitajika kupandikizwa, kinachohitajika kufanyiwa kazi, nacho ni hekima na maarifa. Na Mungu kweli alimtendea Sulemani. Sulemani akupata tu hekima peke yake, lakini kuna vingine vya ziada ambayo Mungu alimuongezea, vikiwemo utajiri wa hali ya juu. Pesa kwa Mfalme Sulemani ilikuwa haina thamani, isipokuwa dhahabu ndiyo iliyokuwa na thamani. Sikia.